Katika maisha yetu ambayo tunaishi, kuna watu wamejikuta wanaangukia, wanachukiwa sana na watu wengi sana kwenye jamii, na wamekuwa ni watu ambao inafika wakati wanakosa yale mahitaji yao. Unajua, unapokuwa tofauti na watu waliokuzunguka, unaweza ukasababisha kukosa mahitaji yako hata kama wewe unayo. Lakini leo nataka nikutajie mambo matatu yanayosababisha ukubalike na watu waliokuzunguka. Jambo la kwanza, unyenyekevu wako. Kwa hiyo katika maisha yako unapokuwa mtu mnyenyekevu, unasababisha wanajamii wakukubali. Kwa hiyo unakuwa ni mtu yule ambaye huwezi kujiinua hata kama unacho, lakini unajiona kama hauna, unajiona kama ni mtu ambaye unahitaji. Kwa hiyo ile hali ya kuwa mnyenyekevu basi inasababisha ukubalike na jamii. Jambo la pili ni uelewa wako au akili yako au busara zako. Kwa hiyo busara zako zinaweza zikasababisha ukubalike sana na jamii. Na kumbuka kuwa katika jamii, jamii inapenda kuona watu wenye akili, kwa sababu mtu ambaye ana busara, mtu ambaye ana akili, ana uwezo wa kupambanua mambo na hawezi kucomplain kila kitu. Kwa hiyo kuna matukio mengine yanaweza kaja kwenye moyo wako yakaumiza, lakini kwa sababu ya ile busara yako ukajikuta unatulia na unafanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo kupitia kufanya maamuzi sahihi unasababisha kuendelea kukubalika katika jamii. Na jambo la tatu na la mwisho kwa siku ya leo ni upendo wako. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuwapenda wale watu ambao wapo, ambao wamekuzunguka, basi na wenyewe automatic wanajikuta wanakupenda. Kwa hiyo upendo, huwezi kupendwa na watu kama wewe unawachukia wao watu, lakini kama wewe utaamua kuwapenda pamoja na madhaifu yao. Nakumbuka kuwa hakuna mwanadamu aliyekamilika, kila mwanadamu ana mapungufu na madhaifu yake. Kwa hiyo ukiwapenda kulingana na madhaifu yao na mapungufu yao, basi hiyo itasababisha ukubalike sana na watu waliokuzunguka. Niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki.